Mkwakwani ndivyo kama hivi ambavyo inaonekana hapa.
Kuhakikisha kwamba mambo yanakaa kwa usawa zaidi.
Kulia kwangu ni shabiki ambaye amepiga jezi yake ya Azam FC. Huyu ni mwana Azam, huyu ni mwana Yanga.
Kabisa.
Young Africans dhidi ya Azam FC hapa Mkwakwani leo, nusu fainali kombe la ngao ya jamii katika uwanja huu.
Lakini usisahau kukata tiketi yako nzuri kabisa, kujipatia kwako kwa Vunja Bei.
Karibu tuzungumze nao na tuwasikie wana lipi la kutueleza kuhusiana na mchezo wa leo.
Nunua mitumba ukakaribia na kuona gari yetu unapata tiketi yako nzuri kabisa.
Nianze na nani jamani, waungwana?
Ukiwa unahitaji tiketi ya Simba,
Wote tu, wote tu.
Nani anaamini kuwa leo anatoboa?
ukiwa unahitaji tiketi ya Yanga, unakuwa unapata kwa urahisi zaidi,
Nianze naye.
Mimi hapa natoboa.
kwa bei nzuri.
Anza na huyo anasema anatoboa leo.
Mimi natoboa.
Vunja Bei, Adam Bei, ni
Ah, vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Umesema wewe unatoboa leo.
wewe mteja
Kabisa.
Tuambie kile ambacho unakitazama katika mchezo wa leo.
sogea tu kwenye gari letu
Ni ushindi tu. Ninachokitazama mimi sasa ni ushindi tu. Hali ya mchezo itakuwa ni nzuri kwa sababu kwanza timu yangu ilivyosajili.
kupata tiketi yako nzuri kabisa ya kwenda kutazama mpira hapo ndani baadaye.
Cha pili, nataka ni hii ni mechi ya kisasi.
Lakini pia akaunti, hakikisha tu unasogea kwenye gari letu
Kwa nini ni mechi ya kisasi?
Nilipoteza finali hapa ya FA.
matangazo, tunakufungulia akaunti, mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi.
Fainali ilikuuma sana eh?
Iliniumiza sana. Maana sio kuuma tu, kuumiza pia sana.
Kwenye gari letu kufungulia tiketi hakuna makato yote mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo ina maana leo kama napata tena nafasi ya kutumia tena uwanja ule ule, hapo sasa simwachi.
Lakini pia utakuwa kwako kwenye
Haurudii makosa.
Atanisamee sasa. Hapa atanisamee.
ikiwa sambamba kabisa, tuko hapa akaunti ya NBC.
Tuambiaje? Anasema kwamba leo ni mechi ya kisasi, harudii makosa.
Sisi sogea kwenye gari letu
Kwanza huyu nimwambie, huyu ni mtoto mdogo tu huyu. Mimi pale nilipoishia ndipo ninapoanzia. Kitu cha kwanza hawanipi pressure hawa.
tupo hapo kwenye gari letu,
Nishawapatia magarasa hawa mawili. Kwa sababu
lakini pia kuna nzuri kabisa
Sasa na kina nani?
unamchukua mtu kama Faisali, Bangala, umeona? Wale nimewapa tu mimi. Alafu huyu ni mtoto mdogo anisumbui mimi.
na kupata kabisa
Kwa hiyo mimi namwambia tu ajiandae, pale nilipoishia naanzia pale pale.
nzuri kabisa,
Mimi hawa nitaendelea kuwakunguta na nitaendelea kuchukua ubingwa mbele yao.
yako hapo hapo
Kwa sababu hao kwanza wanitishi, hawana timu. Mimi nimesajili dadangu.
ambayo unapewa
Nimesajili. Ukiangalia kule na Max Nzengeli na Skudu Makudibela.
kadi
Eh bwana, huyo mtu shughuli yake sio mchezo dadangu.
timu yote bila kujamisha kabisa kwa uzuri.
Shushia kikosi chenu hapa akisikie.
Yaani kwanza mimi nyuma namwanzia na Djigui Diarra. Huku namba 2 naenda na Yao Kouassi. Halafu namba 3 naenda Lomalisa. Namba 4 namweka Dickson Job. Namba 5 Bakari Ndo Mwamnyeto. Namba 6 nitamweka Jonas Mkude. Halafu namba 8 nitamweka Mudathir Yahaya. Tumemchukua pale pale. Umeona? Halafu 10 pale nitaenda na Max Nzengeli.
Kadi yako
Namba 7 nitaenda na nani?
mambo
Nitaenda na Skudu Makudibela. Huku nitamweka hata Nkane tu. Hapo nishamaliza. Namba 9 nitamweka yule yule leo wao hapa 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 Mkwakwani.
Kennedy Musonda.
kufungulia akaunti ya NBC
Yule yule mbaya wao. Siku ile walisema oh, hamna maele mtatufunga. Sasa nawaambiaje? Naweka yule yule mbaya wao.
kupitia
Kennedy Musonda, yule ndo anayekwenda kuwaliza yule. Dada mimi nina kikosi, alafu ukiangalia benchi pale nina full mziki. Na mtu kama Pacome Zouzoua, na mtu kama Hafiz. Ukiangalia hapa kwenye ukuta na mtu kama nani? Gift katulia pale. Dada mimi nina kikosi. Hawa hawana wachezaji wanatiatia maji hawa. Wanatiatia maji sasa hivi wanamtegemea Faisal ndio superstar wao.
Eti ni kweli mnatiatia maji?
Hayo ni maneno yake. Hayo ni maneno yake, lakini mimi ninachomwambia kusema kwamba katugaie magarasa, hizo ni kauli ambazo za uongo. Afute kwanza hiyo kauli kusema wale magarasa.
Wewe unaamini umepata wachezaji?
Wale ni watu na nusu, wale ni wawili, lakini mimi nahesabu wako wanne. Yaani kama wako wanne.
Dirisha letu magari, unakata
Kwa sababu kwanza huyo Faisal ambao anasema ni garasa, hapo alipofika msimu huu, msimu uliopita tuseme Faisal ana mchango wake mkubwa sana kwa timu ya Yanga ilikuwa.
kwenye dirisha magari hapa, sogea tu upande huu, ukitaka upande hapa kwenye gari letu
Kwa hiyo asiseme kwamba ni garasa, kaamuaje kwa sababu kashindwa kumtengenezea mazingira ya kubaki.
tiketi unasogea
Hali kadhalika kwa Bangala, hakuna mtu ambaye hamjui uwezo wake.
MVP.
MVP, unaona?
yako live
Hiyo ni kitu ambacho yani kwa mshabiki wote wa mpira wa miguu hauwezi kumsema kwamba Bangala ni garasa.
tuendelee kufungua
Hiyo kauli kwanza afute. Kingine, yeye kasajili watu, mimi nimesajili wachezaji.
akaunti ya mwezi
Twende na wachezaji uliosajili sasa.
Unaona? Wachezaji ni wasajili.
kwenye gari letu ya matangazo
Yaani sitaki kwanza nimpe faida sana, lakini kwanza natamani tu nimuonyeshe kwamba mimi ile ilikuwa ni mechi ambayo yani ni kama jiwe kwenye shwa na mvua tu likabubujika, lakini sio kwamba alikuwa na uwezo wa kunifunga ile mechi ya FA.
saizi hapa tuna
Ile mechi ile aliniotea kwa kuwa tuseme ni mipango tu, haikuenda vizuri kwa upande wangu, lakini kwa hiyo sasa hivi ninavyotaka kumfanyia, nataka nimdhihirishie kwamba hata ile pia hakustahili kushinda.
gari letu hapa, maelekezo unaweza ukikata tiketi yako basi unasogeza
Na watu
Huyu dadangu huyu unajua watu wa Azam, yani akili zao bado zinaenda za, unajua hawa wanakula vitu vilaini laini. Hawa kwanza ni wauza ukwaju. Umeona? Hawa wauza ukwaju unajua bado wana matatizo, wana akili za kuuza ukwaju. Umesikia? Kwa hiyo atakiwa angalie yule Bangala pale Yanga alikuwa ashapoteza tayari nafasi.
Kwa sababu ulimwona mechi kadhaa alikuwa hapati nafasi, alikuwa hapata nafasi pale ni Mudathir Yahya, umeona? Aucho alikuwa hapati nafasi. Kwa hiyo sisi tumeona lile ngalasa sasa hivi tuliache, tuwape hawa. Ndio maana sasa hivi yani, kwanza sasa hivi yani masupasta hao ndio hao wawili. Kwanza leo nasikia Bangala hayupo leo. Hayupo. Sasa hivi pale namba 6 utamweka nani? Hapo pale sasa utamweka nani? Bangala hayupo. Mtamweka mbona uulize namba 6 atakaa nani?
Namba 6 ya timu gani?
Hapo Simba, ana nini hapo Azam?
Wasema nitamweka nani?
Utamweka nani?
Kwani kabla Bangala namba 6 yangu ilikuwa huijui wewe?
Bangala ni pancha blaza.
Namba 6 yangu huijui?
Sijui namba 6 yako ilikuwa ni yule alienda nani KMC.
Isandala.
Yule ni namba nani? Kuna namba 6 ambayo ni Sospeter Bajana. Huyu anafahamika.
Au sio?
Hata Huyo Bajana
sasa nikwambie kitu. Hao msimu uliopita walikuwepo wote hao. Na nikakufunga. Na sio kwamba nimekufunga mara moja. Ukisema mimi nimekuotea, mimi sijakufunga mara moja msimu ulioisha.
Hicho ninachokizungumza sasa hivi ndicho kitakachomfanya afungwe leo. Anataka acheze na matokeo ya mechi iliyopita.
Sio nacheza na matokeo.
Mimi kwa sababu sasa hivi kabweteka, katulia tu. Yule sinamfungaga yule. Kumbe kuna mtoto, yani mimi kwanza ile winga yangu ile Zunon Emmanuel Kipre. Yule anaweza akapiga chenga. Yani wao wana waziri wa maji, sijui waziri wa maji, sijui Mona Lisa, sijui Lomalisa. Sijui ni Lomalisa, sijui Mona Lisa, hata sijui jina lake vizuri. Wanamuita waziri wa maji, anaenda tu eti anamwaga maji. Mimi huyo Zunon Emmanuel Kipre, Kipre Junior. Yeye hamwagi maji, ila anaenda mpira mpaka kwenye kibendera kule. Kama unataka kutoka hautoki. Anapiga chenga, anaingia mwenyewe, anatoa pasi ya goli, watu wanafunga. Kwa hiyo ina maana leo Faisal isipofunga lazima atoe assist. Yule Emmanuel Kipre anaenda na mpira kwenye winga kabisa kwenye kibendera, halafu yeye anakuja nao anapiga chenga zaidi ya watu 5, 6, 7, halafu anatoa pasi ya mwisho. Zunon Emmanuel Kipre, Kipre Junior kwa jina lake ambao ni maarufu sana.
Kwani msimu uliopita si alikuwepo? Si alikuwepo wanamsema, na nikawafunga, na nikafunga mara mbili. Mimi niwaambie kwa sababu nasikia walienda huko wameka kambi huko, wakapigwa kati ya mpira kwa pani Sio mashindano gani?
Kwenye mashindano gani? Kwenye mashindano gani?
Ya kirafiki walikimbia huko mpaka karudi kwao.
Kwa hiyo wamefungiwa kucheza.
Nasikia kichapo
Sio mashindano yani, maana hawafungiwi, lakini leo ukikimbia hapa unaweza ukafungiwa, unaweza ukachukuliwa hatua.
Twende taratibu.
Tuna taratibu karibu nakwambia.
Wewe kama timu kubwa kama wewe unajiita timu kubwa kama Azam. Umesikia bwana? Wewe nani mechi ya mazoezi unakimbia. Sasa usije ukakimbia tu hapo kwani. Maana mimi nitakuchapa. Mimi nina watu.
Nitamchapa.
Nitamchapa, yani sio huyu namchapa si mtoto mdogo. Mimi nishatoka kumchapa huyu. Wewe angalia mwenyewe msimu ule shanimpiga mara ngapi? Nilimpiga mara mbili. Nimekuja hapa nikampiga.
Anasema eti alinifunga mara mbili. Anataka aingie na matokeo ya mechi iliyopita. Narudia tena.
Kwa unamwambiaje?
Ndio kitakachomfanya afungwe leo kwa sababu anataka kuingia na matokeo ya mechi iliyopita. Badala ya
Haya, tumalize huu mjadala hapa.
Mimi ninachoshauri tu watu wa Azam waje waangalie mpira, wasije wakakimbia uwanjani. Sababu mimi nitawachapa.
Mimi ninachowaambia hao watu wa Yanga, sio huyu tu, wa Yanga wote wasiingie na matokeo ya mechi iliyopita, wajipange vizuri. Azam imesajili bwana wachezaji, sio kwamba imesajili watu, imesajili wachezaji wenye kucheza. Wachezaji wapo aina nyingi, lakini hawa wachezaji wa Azam ni wachezaji wa mpira wa miguu.
Asanteni sana.
Asante sana wewe.
Haya, asante dada.